Vita vya Urusi nchini Ukraine vimeingia wiki ya pili, lakini Kiev tayari inawavutia wapiganaji wa kigeni kutoka mataifa ya Africa, ambapo baadhi ya vijana wanazingatia kujiunga katika mapambano hayo endapo kutatokea fursa. Ripoti ya mwandishi wa DW Crispin Mwakideo inasomwa naye Silvia Mwehozi.
Kama Ukraine itaamua kunilipa pesa nzuri ambayo najua siwezi kuipata hapa, kiukweli nitaenda na kupigana. Huyo ni Kimanzi Nation, mwanafunzi katika jiji la Nairobi, Kenya, akielezea utayari wake wa kujiunga na Ukraine katika vita inayoendelea. Anaongeza kuwa
We are hoping like we'll be paid before we go there.
Tunatumai kwamba tutalipwa kabla ya kwenda huko na kisha vita iishe kabla ya kutokea chochote.
Then when we go there and then the war ends before anything happens, then I'll be a happy person.
Nitakuwa mwenye furaha na nitarudi Kenya nikiwa milionea.
I'll come back to Kenya and be a millionaire here.
si Nation pekee mwenye fikra kama hizo za kujiunga na vikosi vya Ukraine. Beatrice Kaluki ambaye hana ajira aliieleza DW kwamba ikiwa fursa kama hiyo itajitokeza ya kwenda Ukraine kama mamluki, basi ataikimbilia.
I would rather die on the front line in Ukraine, knowing that even after my death, rather than die in Kenya from depression resulting from the unemployment, the insane unemployment rate in Kenya.
Bora nife katika uwanja wa mapambano huko Ukraine nikijua kwamba familia yangu itapewa fidia hata baada ya mimi kufa, kuliko kufa hapa Kenya kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira.
Vijana hawa walikuwa wakiitikia wito wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyoutoa wiki iliyopita wa kuwaita watu kujiunga na nchi yake katika kupambana na uvamizi wa Urusi. Kulingana na Ryan Cummings ambaye ni mkurugenzi wa shirika la ushauri na usimamizi wa usalama Signal Risk lenye makao yake makuu Afrika Kusini, Rais Zelensky anaweza kutumia changamoto za hali ya kijamii na kiuchumi barani Afrika kuwarubuni wapiganaji wa Kiafrika kwenda Ukraine. Mtaalamu huyo wa usalama anasema nchi za Kiafrika zinapaswa kuzingatia athari za kuruhusu raia wake kujiunga na vita hiyo. Hata hivyo, nchi za Kiafrika zimepinga vikali wito wa Ukraine wa kuwavutia wapiganaji wa Kiafrika kujiunga na jeshi la kimataifa dhidi ya uvamizi wa Urusi. Siku ya Jumatatu, Nigeria ilitoa onyo kali kupitia ukurasa wa Twitter kwa raia wake kwamba haitovumilia usajili wowote wa mamluki kwenda kupigana kando ya vikosi vya Ukraini dhidi ya vile vya Urusi. Kulingana na gazeti la kila siku la Nigeria la The Guardian, wiki iliyopita zaidi ya vijana 100 walijiandikisha na kuonyesha nia ya kwenda kupigana Ukraine katika ubalozi wa mjini Abuja. Senegal nayo imeelezea kutoridhishwa kwake na serikali ya Ukraine ikisema kwamba vijana wapatao 36 hivi wameonyesha nia ya kupambana na majeshi ya Urusi. Algeria ambayo ni mteja mwingine wa vifaa vya kijeshi vya Urusi pia ilitoa wito kwa Ukraine kuacha kujaribu kusajili wapiganaji kutoka nchi yake.